Na Afrika isikie. Tuko sawa sawa? Tulia tu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa klabu yetu na wajumbe wa kamati ya utendaji, ndugu zangu wanahabari, niko hapa kwanza kumshukuru sana Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuungana sote tangu kipindi kile tukiwa hapa kwenye jengo, na tunashukuru leo nimepata fursa ya kuja rasmi kwanza kwenye klabu yetu pendwa, lakini nimekuja kwa ajili ya kuwashukuru na kusema asante kwa uongozi wa timu uliopo, kwa sababu leo nilipofika nimefika kwa sababu ya nilikotoka. Isingekuwa kupita Yanga, isingekuwa kupita huko nilikopita, huenda nisingefika hapa. Kwa hiyo lazima tuwe na wingi wa shukurani kwa kuwashukuru hao waliopo. Mimi nimekuja kwa jambo moja. Nimekuja kwa ajili ya kutangazia dunia, Afrika na Tanzania kwamba sasa kazi imeanza. Nimekuja kuwaambia wananchi, nimekuja kuwaambia wenye timu yao, kumekucha. Kumekucha. Na nikisema kumekucha wanajua mimi ni nabii. Tarehe 7 cheza na timu moja hivi, bado nadhani iko kwenye tarehe 8. Nikasema leo tarehe 8 mtu anakula 8 na tukamtembezea 8 pale. Tarehe 4 tulicheza na JKT. Nikasema leo tarehe 4 mtu anakula 4. Sasa sauti ya nabii aliaye nyikani imerudi. Nachotaka msikie, huu ndio wakati sasa wa Yanga. Kampa kampa tena inarudi, kagongwa kagongwa tena inarudi. Tunajua tulikotoka na tunajua tuliko na tunajua tunakoenda. Mimi niko hapa kwa niaba ya wapenzi wote wa Yanga, mashabiki, wanachama na wale Yanga lialia, kuwaambia kwamba tumerudi. Tumerudi kuhakikisha tunapambana kumfa ya kun. Tunapambana lolote liwalo, punda afe mzigo ufike. Na hata kama maiti itamkaba muoshaji, acha imkabe muoshaji, lakini lazima kieleweke. Wanachama wa Yanga wamechoka. Wamechoka kuonewa, wamechoka kulalamika, wamechoka kuumia roho. Mpira ndiyo starehe yetu ya maisha, hatuna starehe nyingine. Wako watu wanavuta shisha, wako watu wanavuta vitu vingine, wana starehe nyingine, sisi starehe yetu ni mpira. Nimekuja kuwaambia wanachama, mashabiki na wapenzi, sasa tulieni. Kilio, manyanyaso, mateso, wakati wake umefika ya kwisha. Kesho tunaanza kazi. Na sisi tumekuja kuwaambia, niko mimi. Ukiona mbuzi juu ya mti ujue amepandishwa. Ukiniona nimekuja Yanga ujue nyuma yangu nina watu. Nina watu, nina mamilioni ya Watanzania wako nyuma yetu. Wamenituma, wameniambia nenda kawaambie tumekuja. Kawaambie machozi yao sasa mwisho. Hakuna mtu atalia tena ndani ya Yanga. Na tunataka ili waamini mimi ni nabii, nikizungumza mbingu inasikia na kuzimu anasikia. Nataka wajue kesho tunakwenda kucheza na Gwambina. Sisi tutaanza kucheza mechi ya kesho. Tutacheza mechi ya kesho ndani ya uwanja. Wachezaji watapambana kufa na kupona, na sisi tutacheza mechi nje ya uwanja kufa na kupona. Na kama mnabisha, kuanzia saa 1 usiku tukutane uwanja wa Taifa. Tutaulinda uwanja kuanzia usiku mpaka alfajiri. Tutalinda timu, tutapambana na yoyote anayetaka kuionea Yanga. Kabla hujaionea Yanga, sisi tutakuonea wewe. Kabla Yanga haijafa utakufa wewe. Kwa nimekuja kuwaambia wale ambao walikuwa wanatubeza, wale ambao waliona sasa Yanga ndiyo timu ya kuonea, ya kufanya unavyoweza kufanya, iwe uwanjani. Tumekuja, tumezungumza na wachezaji, na leo tutazungumza na wachezaji, na kesho tutazungumza na wachezaji. Tutahakikisha wachezaji wetu wanapambana kufa na kupona. Soksi ivuke, kiatu kibaki. Itavukaje soksi kiatu kikiwa kimebaki? We njoo uwanja wa Taifa kesho. Lakini wachezaji wametupa commitment yao. Na sasa hatutaki ushindi wa goli 1 wala 2. Tunataka goli 5, tunataka goli 8. Lazima turudishe adabu. Potelea mbali, lolote liwalo na liwe. Sisi tumesema imetosha. Na tunataka kuanzia mechi ya kesho watu wasikie na wajue kwamba kuna watu wamechoshwa, kuna watu wamekerwa. Nyuma yetu wako Watanzania zaidi ya milioni 2 ambao wametutuma twendeni. Kwa na mimi nataka niwatangazie wananchi wenye timu yao. Yanga ndio timu ya wananchi, wale wengine ni timu ya mabwanyenye tu.
Sasa nataka wananchi wajue, kama wewe ni mwananchi unaishi Tanzania, Yanga ndio timu yako, na nataka usikie sauti hii kwamba tumerudi. Usikate tamaa. Kesho njoo uwanjani. Tumefanya maandalizi ya wachezaji, wamelipwa, wako vizuri, wananuka fedha sasa hivi, na nataka hata familia zao zijue kama baba aleti hela, hiyo ni shida yako wewe na mumeo, lakini lazima ujue wachezaji wetu wamelipwa, kambi iko vizuri, tumeimarisha ulinzi kambini na tunapekua mitandao yao ya simu. Kama kuna watu walikuwa wanatuhujumu tutawajua, tutawaona, na kama kuna watu ya ndani ya Yanga walikuwa wanatuhujumu tutawaona na tutawaanika, kama anavyofanya Cyprian Musiba, na sisi tutafanya, tutawataja majina mmoja mmoja. Uwe Simba, uwe TFF, uwe bodi ya ligi, uwe Yanga, tutakutaja, tutakwambia na tutakuanika, alafu wananchi watakuhukumu. Kama Yanga ndio klabu yenye wanachama wengi Tanzania, basi hatima yako na maisha yako lazima iwe iko ndani ya Yanga. Wanachama wa Yanga wakikuchukia, wewe umechukiwa na Mungu, umechukiwa na shetani. Kwa hiyo tutakutaja, tutakuumbua. Tunataka kama mnajua mnaofanya hayo, acheni. Tunajua wako watu wamewekwa kutuhujumu ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Tunajua wako watu wanafanya ya kwao usiku. Hatuamini ushirikina, lakini kwa wale wanaoamini wanakwambia wako. Sasa sisi leo tunakutana nao saa 1 usiku uwanjani. Kama wewe ni wa Mikia, kama wewe ni wa Matopeni, kama wewe ni wa Mchangani unatumwa kuja kuleta upuuzi pale, utatukuta usiku. We njoo, tutakushughulikia. Lazima tulinde timu yetu, lazima tulinde nembo na hadhi ya Yanga. Huu ndio utaifa wetu. Yaani baada ya nchi ya Tanzania, baada ya Magufuli, kinachofuata Tanzania ni Yanga. Hao wengine ni mabwanyenye. Sunderland sijui ni wapi ya mabwanyenye. Kwanza hatuna timu yenye rangi ya nyekundu sisi Tanzania. Hatuna hiyo. Timu ni rangi ya kijani na rangi ya njano. Ndio utaifa wetu. Rangi hizo unazikuta kwenye bendera ya taifa. Na kama mtu anabisha akaangalie rangi ya wale wa matopeni kama iko kwenye bendera ya taifa. Lazima kila kitu tunachofanya kisadifu taifa letu. Hata rangi sisi ya kwetu inaangalia taifa. Hata uendeshaji wetu. Yanga yuko daktari msomi nguli kule, wana nani? Wana Kingwendu au wana nani? Alafu wanakuja wanachonga hapa. Huyu ndugu yangu naye anapiga kelele, anapiga kelele. Na mimi niwaambie, hata unapomwona msemaji wetu anapambana, anataka kupigana na watu, anaumia kama wanavyoumia wengine. Yeye anakaa anaanza kusema sema, mpira gani? Mbona akumbuki mimi nilivyomlipia hela ya kwenda macho kutibiwa India ya macho? Mbona haweki ile? Antonio ni Yanga na Yanga ni Antonio. Akifanya kitu Antonio ni Yanga. Na Yanga ilimtetea Haji, ilimpigania Haji. Na Antonio alikuwa anapigania timu yake. Ndio tumesema sasa tusiwaache hao wenyewe. Ngoja baba lao nije, mimi ndiye baba lao. Manara anajua Jerry Muro ni baba lao. Yeye anajua mimi nikiwa hapa, yeye alikuwa uvunguni, anachungulia hivi. Kampa tena, wakamuulize kesi kule Zambia. Sasa mimi nimekuja wanahabari kuwaambia na kusema tumekuja, mimi na likizo, mapumziko. Nataka tutumie mapumziko haya mpaka tarehe 8. Yaani ushindani wetu hata tusipochukua ubingwa, lakini lazima mnyama apigwe. Na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho. Simba yuko Mikumi, yuko Tarangire, yuko Serengeti. Huyu wa Dar es Salaam tunamweka Sabasaba pale. Sasa tunachofanya ni kuchonga kibanda kile cha kumweka ndani Simba, alafu tumweke kwenye maonyesho, watu wamshangae. Walishuka mlima na baiskeli ya mbao, sasa tunawatangazia mnaanza kupanda mlima na tutapanda mlima pamoja. Najua kuna watu wanauliza tumetoa draw nyingi, tutachukuaje ubingwa? Ngoja nikwambie, Biblia inasema lisilowezekana duniani mbinguni linawezekana. Na Biblia ilisema ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano. Sasa muangalie ngamia, angalia nundu yake ile, angalia kucha zake, angalia sikio lake, alafu ngamia anapenyaje kwenye tundu la sindano? Ndivyo Yanga tutakavyochukua ubingwa namna hiyo. Najua kuna watu wanawaza wanasema haiwezekani. Itawezekana. Nani anajua ya Mungu mengi? Na sisi tumekubali, tumekubaliana kwenye kombe la FA. Nataka Simba wasikie, kwenye kombe la FA hatuna muamala, hatuna mdhamana. Kote wapambane, sio hapa. Anakuja Gwambina. Gwambina ilikuwa Arusha United iliyokuwa chini ya Mheshimiwa Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa wa Arusha, na mimi nilikuwa namsaidia Gambo kuilea Arusha United, na sasa imekuwa Gwambina.
Kile kinyago chetu kamwe hakiwezi kututisha. Ndio nataka wajue